Klabu ya Yanga leo imetangaza rasmi kuachana na kiungo wake wa kimataifa wa Rwanda Haruna Hakizimana Niyonzima, lakini pia mchezo dhidi ya Ihefu ndio umetumia mchezo wa kumwaga baada ya Haruna kucheza Yanga kwa muda mrefu. Haruna ana zaidi ya miaka 8 akicheza Yanga kwa nyakati mbili tofauti, na baada ya kumalizika kwa shughuli au kwa mchezo huo walipata nafasi wachezaji kumwaga na viongozi sambamba na kumkabidhi tuzo ya heshima kwa kipindi chote ambacho ametumikia Yanga, na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Kubwa hii. Asante sana mwenyekiti, karibu.
Unaitwa? Nenda.
Yanga oye! Yanga oye! Ya, kwa niaba ya kamati ya utendaji mimi mwenyewe na kwa niaba ya kamati zote za Yanga na kwa niaba ya wanachama na wapenzi wa Yanga, nichukue fursa hii kumshukuru sana Haruna Niyonzima kwa kucheza kwa mafanikio kwa miaka yote ambayo amecheza Yanga. Mimi nilipata bahati ya kumwona kwa miaka ambayo alikuwepo kabla hajaondoka, na mimi ndio nilipata bahati ya kumfuata Kigali, Rwanda. Nilikwenda kuangalia mechi kati ya AS Kigali na Rayon. Alionyesha uwezo mkubwa, nikamwambia aje hotelini kufikia, akakubali kwamba Yanga ni timu yangu, nitarudi muda wowote. Kwa leo nasikia furaha kwangu kwamba aliniahidi kwamba anarudi na kwenda kutupatia tatizo na amerudi, yuko hapa. Mimi niseme tu kama mwalimu kwamba Haruna alikuwa na uwezo wa kubadili mchezo anavyotaka mwenyewe. Alikuwa na uwezo wa kuelekeza wenzake kifanyike kitu gani. Kama kwenye benchi la ufundi ukiwa na mtu aina ya Haruna unakuwa na kazi rahisi. Kwa Haruna peke yako nikuombee kila la heri. Najua umesoma course, una CAF license kama sijakosea. Sasa mimi niseme tu, ukijisogeza zaidi haitakuwa jambo la ajabu siku moja ukarudi kuja kuwa aidha kocha msaidizi wa Yanga au kocha wa timu za vijana. Kwa hiyo pale ambapo utakuwa umepatia nafasi ya CAF License B ambayo inakuruhusu kukaa kwenye benchi la timu za ligi kuu, utueleze wewe ni hazina kwenye klabu hii. Asante sana.
Asante sana mwenyekiti wetu. Naomba Haruna Niyonzima aweze kusema neno halafu tufanye kitendo kinachofuata.